Majina naitwa Joel. Mimi ni mfanyabiashara hapa Mbulu mjini, nipo maeneo ya stendi. Najihusisha na biashara ya kuuza tisheti pamoja na jezi za michezo. Lakini mbali na hapo, nina biashara nyingine au shughuli nyingine ya kufanya printing ya bidhaa mbalimbali kama hizi hapa mnavyoona. Hii hapa ni sticker ambayo nimeweka kwa ajili ya bodaboda. Amekuja nikamprintia, anahitaji kuandika neno lake hili hapa. Kwenye printing pia nafanya printing ya t-shirt ambazo ni t-shirt plain za rangi na ambazo ni nyeupe kama hivi unavyoziona. Kuna t-shirt nyeupe plain hizi hapa, lakini pia kuna t-shirt rangi tofauti tofauti kama hii hapa pinki, lakini pia kuna nyeusi kama hii hapa, nyeusi plain, hii haina maandishi yoyote. Kuna rangi ya kijivu kama hii hapa. Kwa tuseme almost rangi nyingi sana zinapatikana hapa hivi. Kwa hiyo hapa unapata huduma ya kuprintiwa t-shirt na vile vile t-shirt zinapatikana hapa. Kwenye printing tunatumia mashine za aina tofauti tofauti. Kuna mashine muhimu sana ambayo ni kompyuta. Hii ni mashine ambayo ndo ina tuseme ni kila kitu kwenye designing. Bila kompyuta huwezi ukadesign. Kwa hiyo tuna design kwanza kwenye kompyuta then tunatumia sticker kwa ajili ya kukata. Hii kompyuta inakuwa ina program mbili au software mbili ambazo zinatumika kwenye kudesign, ambazo hizi software zikisha design zina link na hii mashine ambayo inaitwa plotter cutting machine. Hii plotter cutting machine yenyewe kazi yake ni kuchora au kukata sticker ambayo tumeiweka, kwa mfano hii sticker hapa. Kwa hiyo tuna command kwenye kompyuta then inakuwa inachorwa hapa kwenye hii sticker. Baada ya kuchorwa, tunafanya kitu kinaitwa peeling au kuondoa sehemu ambazo hazihitajiki kwenye artwork yako. Ukishafanya peeling, then kuna mashine nyingine hii hapa. Mashine hii hapa inaitwa heat press machine. Hii heat press machine yenyewe inafanya kazi ya kuchoma au kuheat and then ina press. Kama unavyoona hapa ina kitu kinaitwa handle. Hii handle hii unaikandamiza baada ya kuweka t-shirt yako hapa na hiyo sticker ambayo umechora, then unaipress hapa. After that unaiwasha mashine ndio inachoma. Baada ya hapo unatoa t-shirt yako inakuwa imesha printiwa. Lakini kwenye kuprint pia tunafanya printing ya vikombe pamoja na chupa za maji. Mfano mzuri, labda kuna mfano wa chupa ya maji hapa ambayo nimeiprinti, ina jina la mtu kama unaweza kuona hapa, lakini pia ina picha. Na kwenye kuweka picha za kwenye vikombe au chupa ya maji tunatumia hii mashine ambayo ni printer. Hii ni printer ya kawaida, lakini utofauti wa hii printer na zile printer zingine za karatasi, yenyewe ina wino wa aina tofauti ambao unaitwa sublimation ink. Hii printer inafanya printing ya vitu vya rangi rangi. Kama unavyoona hii picha hapa inakuwa ina rangi tofauti tofauti. Ndio maana ya hii printer inakuwa na wino wa aina tofauti tofauti ambao una rangi tofauti pia. Kwa hivyo tunaweza tukaprint kofia, tuna print vikombe, sahani, pamoja na chupa za maji kama unavyoona. Vile vile huduma nyingine ambayo inapatikana hapa ni t-shirt zile za event kama misiba pamoja na sherehe mbalimbali. Kwa hiyo zinapatikana sare za t-shirt idadi mnayotaka nyinyi wateja. Kwa hiyo unapata t-shirt na printiwa moja kwa moja, tunakuprintia unavyotaka. Pia tunaweka picha kwenye t-shirt. Kwa mfano t-shirt plain nyeupe kama hii, unaweza ukaweka picha ya kitu chochote au ya mtu whatever. Karibuni sana, huduma zetu zinapatikana masaa 24. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji mawasiliano, namba zetu ni 06 74 22 70 34. Lakini kwa wale WhatsApp pia tuna 06.
95 59 00 34. Karibuni sana, karibuni sana.